Mtu mmoja ambaye ni mpagani tu fulani hivi, ni researcher, kama mzee Wairaha alivyosema, anapenda kusoma wanasayansi, na mimi napenda sana mautafiti, alafu mimi napenda mautafiti yale ya kibishi. Yaani kiona mtu ambaye anampinga mwenzake kwenye research, anasema fulani hakuwa sawa, anasema huyu ndio namtaka huyu, maana anafukua vitu ambavyo vimejificha. Huyu bwana mmoja anasema, nilishaposti video kwenye Instagram page yangu. Anasema katika kundi ambalo limeonekana linaishi muda mrefu ni Wasabato. Wengi wamesifia upande wa ulaji wao, ulaji wao ndio umetajwa sana. Wametaja sana habari ya ulaji. Jamaa anasema mimi nimekuja na kingine, siongelee ulaji wao. Anasema hawa watu wamepigiwa mahesabu ya kwamba kila juma wana siku moja ambao wanapumzika tu. Anasema hii imewafanya kuwa na focus nzuri na afya njema. Japo kwenye hili kundi wachungaji hawamo. Maana wachungaji siku ya Sabato ndio wako busy kuliko siku zote. Lakini sikia hii, pamoja na siku ya Sabato hakikisha kwamba unakuwa na muda mwingine kwa ajili ya Mungu wako. Wakati mwingine tukiongea kuhusu ndugu zetu Waislamu, kuna baadhi ya Wakristo wanakereka, wanasema mbona mnawasifia sana? Paulo kuna saa anasema kwa hili nawaambia ili muweze angalau kujifunza, niwatie wivu. Utakuta Muislamu ana petrol station yake, lakini amejenga kamsikiti. Nenda kuabudu mashetani sasa. Unakuta kule kijijini ana shamba lake, lakini kuna kaeneo hugusi. Wanakuambia hapa ni kajumba kamzimu. Lakini hawa ambao wanamjua Mungu wa kweli, hata ukijenga nyumba yako kwenye ramani hujaweka chumba cha ziada kwa ajili ya chumba cha maombi. Tutafanyia maombi hapa hapa tunapokula chakula hapo hapo. Ni kweli ibada ni popote, hata mimi sikatai. Lakini hebu kuwa na kitu fulani kwa ajili ya Mungu wako. Angalia fungu hili, kitabu cha Marko sura ya 6 fungu la 30 mpaka 32. Anasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote waliofundisha. Akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipo na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwako nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Mungu anahitaji muda wake na wewe pasipo watu wengine, ili aweze kukusemesha, ili akupatie nguvu mpya. Mimi sijui kwa mazingira yako, lakini kila mmoja na ratiba yake. Huwa sipendi kudictate ratiba ya mtu ya kuongea na Mungu. Lakini wakati mwingine usiku sana pakiwa pametulia ni muda mzuri. Sasa na usije ukaanza kufanya yale maombi ya kuanza kuamsha na wengine waliolala. Mkeo amelala pembeni. Sasa sijui unataka, unajua hii mizigo ya maombi haifanani. Umepewa mzigo wewe unaambia amka, amka, amka. Nilishaletewa hiyo kesi. Huyu ananiamsha, nikamwambia ndugu yangu, mbona unamwamsha mwenzako? Akasema pastor, maandiko. Kesheni. Msije mkaingia majaribuni. Huyu mama analala sana. Mambo ya kiroho hayataki force. Fanya ibada yako kwa dakika ambazo umejipangia mwenyewe, soma neno lako kwa utulivu, usikere mtu. Mimi wakati mwingine nanyanyuka taratibu, hata taa siwashi. Taratibu, kwa sababu kila mtu akiwa na muda, haya niambie kila mmoja awashe taa. Ana muda wake wa maombi na yeye anawasha taa. Lakini yote katika yote, usije ukazidiwa na shughuli ukamsahau nani? Mungu. Ndugu zangu, hii dunia kwa huko tunakoenda, kuna hatari ya kukosa connection na Mungu. Nalipenda hili kanisa kwa sababu Jumatano linakukumbusha kuja kwenye maombi. Haleluya. Ijumaa linakukumbusha kuja kwenye maombi jioni ile. Siku ya Sabato ni siku ya ibada. Nenda ukachukue sumaku, nenda kachukue wembe, nenda kachukue misumari. Weka sumaku yako katika boksi, alafu chukua misumari au hizi nyembe, weka katika ile sumaku zilale usiku mzima. Chukua nyembe na sumaku nyingine ziweke pembeni, Alafu asubuhi njoo ukachukue sumaku wembe pamoja na hii misumari. Moja inatokea kwenye sumaku na mingine imetokea sehemu iliyowekwa tu ya kawaida. Nenda kaigusishe kwenye vitu vinavyofanana, utagundua msumari au wembe uliolala kwenye sumaku umeambukizwa sumaku. Ukitaka nguvu ya kiroho, shinda lala na Yesu Kristo. Muda wote kuwa na yeye. Wafanyabiashara wengine mnanisikiliza hapa, kuna wakati unakwenda kwenye dili ya kibiashara, msije mkasahau hili. Kila tendo unalofanya ujue ni tendo la kiroho. Unawekeza mahala fulani ni tendo la kiroho. Unaenda kulima shamba ni tendo la kiroho. Ndio Mungu anamtaja Ibrahimu, anasema nitampa Ibrahimu baraka kwa kuwa atawafundisha watoto wake kunicha mimi. Kwa umeenda kuwekeza mahali, unakwenda kufanya dili yote ya kibiashara, kabla ya kuwekeza mahali muulize Mungu kwanza, Mungu, hapa nilipo upo? Nguvu zako ziko na mimi? Naweza kulima hapa? Wengine ambao mmeenda kulima baadhi ya maeneo mnaelewa hiki ninachokisema kuliko mtu ambaye hajawahi kufanya hivi. Kuna maeneo mengine unakwenda kulima unakuta wenzako wote wanapata, alafu unakosa wewe tu. Si mmewahi kuona maeneo eh? Alafu anakuambia mpaka uwaambie wazee wa nini? Wa mji. Alafu unaanza kukoroma tu, unasema mimi siwezi kuabudu miungu mingine. Unaenda awamu ya pili. Alinichekesha ndugu yangu mmoja ameenda kulima kati ya mikoa hii ya huku pwani pwani. Nguruwe wanakuja kula shamba lake tu. Mashamba mengine hawagusi, ila pale kwake tu ndo wameshughulika napo. Unapowekeza kibiashara, hakikisha unaubia na Mungu. Hebu nikwambie ili kusaidie kwenye mambo yako ya kiroho. Hutoi zaka ili ubarikiwe. Najua kuna mafungu ya kutosha kwenye Malaki ambayo tunatumia sana. Jamani, si hapo? Tukienda kwenye muktadha kama tuliofundishwa homilia hapa, utagundua ile fungu tumekuwa tukilinukuu nje ya muktadha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wametoa zaka na sadaka hawajaona baraka walivyotarajia. Nimesema walivyotarajia. Wanafikiri fungu limekosewa. Halijakosewa, aliyekosea ni aliyetafsiri. Sasa mchungaji, inakuwa kwaje? Tunatoa zaka kwa sababu mbili muhimu. Moja ni kutambua aliyekupa. Ina maana ukila zaka unasema hii mali yote nimejipa mimi mwenyewe. Kwa kama unatambua aliyekupa hiyo ajira ni Mungu, mpe sehemu yake. Haleluya. Sababu ya kwanza, zaka ni kutoa ili kumtambua aliyefanya nini? Mheshimuni Bwana. Kwa nini jamani? Kwa mali na kwa malimbuko ya mazao ndipo ghala zenu. Haleluya. Mtambue kwanza ya kwamba hii kitu ni cha kwako. Sababu ya pili ya kutoa zaka ni nini? Ni kumpa Mungu sehemu yake kama mbia katika kazi tunayofanya. Ninyi ni watendakazi pamoja na nani? Pale Uganda kuna tajiri mmoja alikuwa anafanya kazi na shirika la Umoja Mataifa, tajiri mkubwa sana. Ni mtu kutoka Nigeria. Wakati huo Profesa Ruben Mugero alikuwa ni mchungaji wa huo mtaa hapo. Anapitia washiriki wake ambao ni watoaji wa zaka na sadaka, akagundua lile jamaa halitoi zaka na sadaka na linapaki magari ya kutosha hapo. Profesa akamtembelea. Akamwambia tumekuja kusalimia. Profesa anakuambia, mimi siwezi kusimulia vizuri kama yeye. Anakuambia kwanza tu ukifika pale kwenye geti ukifunguliwa, unaona kama uko kwenye dunia nyingine. Anasema kufika hivyo viti tu, anasema unakaa huku unaanza kuwaza, naenda kurudia yale ya kwangu kule nyumbani. Anasema akaanza kumwambia jamaa, unajua tumeangalia katika watoaji wa zaka na sadaka, tumeona kwa kweli haupo kwa muda mrefu na nini. Ile jamaa akamwambia, ndicho kimekuleta hapa? Akasema tumekuja hapa ili tuweze kukuona, lakini pia nakuambia hili jambo. Jamaa akasema, nadhani mmekosea. Wakati nilipokuwa natafuta kubarikiwa nilikuwa natoa. Ila sasa nimefanya nini? Watoe hao ambao bado hali zao.
Ili angalau Mungu awafikishe kwenye level ya kwangu. Tuko darasani, profesa anatufundisha muktadha wa hili fungu ambao nimewaambieni hapa. Akasema, hayo wachungaji niambieni, unamjibuje? Maana ulimwendea na Malaki. Sasa ghala zake zimefanya nini tayari? Profesa anasema, naona mzee wa kanisa akanitazama, mzee mwingine naye akamtazama, sema mwingine akamnongoneza akamwambia, nyie ndiye mliosoma theology mjibu. Anasema fungu ambalo lilimaliza yule jamaa ni fungu lililoandikwa na Mtume Paulo, kile kichwa ninachowaambieni kile, kwa kuwa ninyi ni watendakazi pamoja na Kristo. Profesa alivyoelezea akamaliza, yule jamaa akasema, kwa hiyo Mungu ameniteua nifanye kazi pamoja na yeye. Nimechelewesha kazi ya Mungu kiasi hiki kwenye hili shirika lake. Niombeeni Mungu anisamehe. Naomba mnipigie mahesabu tangu risiti yangu ya mwisho nilitoa lini. Profesa anasema ule mwaka zaka ya mtaa wake ilishuti kwa sababu ya mtu huyu. Kuna watu hapa hawajui ni watendakazi pamoja na Kristo. Kwa hiyo kazi yako yoyote unayoifanya wewe uliyeko hapa, kuna uwezekano kabisa ni mwinjilisti mfanyabiashara. Tumeelewana hapo eh? Usije ukakariri kwamba eti lazima uje uajiriwe full time. Kuna mtu ni mchungaji lakini ni mhasibu. Sina tembeleo kwenye maofisi. Nasikia jinsi wengine wanavyosema vizuri mpaka unajisikia raha. Nimefika benki moja KCB, naingia hapo moja tu, wewe mchungaji kama nakufahamu, nakuona kwenye TV wewe. Umekuja kufanya nini? Sema nimekuja kumuona fulani hapa, ni mshiriki wetu. Anasema, huyu ndiye mchungaji wetu hapa. Lakini jamani, ni meneja la benki. Kuna wengine ukifika sema hivi na ni msabato huyu. Ukisikia hivyo elewa kimeumana. Kwa Mungu amemwita kila mtu mahali fulani fulani. Lakini kumbuka hili, ukiwekeza tu, shetani haitazami biashara yako kama anavyoitazama ya mtu mwingine. Kwake ni nyenzo ya kuangusha ufalme wake. Kwa hiyo kuna saa anashambulia biashara yako, mgogoro ni kwamba anajua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Lazima utengeneze mazingira ya connection na mbinguni. Kuwa na ujasiri hata kwenye maombi ambayo unaweza ukasema, Mungu si unajua hii ndio inayotoa hela za effort hapa. Mimi nawaambieni kwenye zaka sio sehemu ya kupimia baraka, mtu asikudanganye. Sifundishi uwakili, nawaambia tu. Kwenye zaka sio sehemu ya kupimia baraka, mtu asikudanganye, hakuna hilo andiko. Sehemu ya kupimia baraka ni kwenye sadaka. Yaani zaka ukila we ni mwizi tu. Haina discussion. Kwenye sadaka ndio sehemu hapo unasema hapa sasa. Ifikie hatua una uwezo wa kuomba kwa ujasiri na kumwambia Mungu, hata na wezi unaelewa, umeacha wezi waingie. Hata na wezi unajua, hii si ya kwako hii. Chuma ulete amekuja hapa amechukua mtu, unakuta usiku mzima hulali. Hulali kwa sababu huna connection. Umekuta wameiba, wala usipate pressure, mwambie tu Mungu, si unaelewa? Mimi wakati naishi Kitunda, kuna ndugu zangu nimeona hapa wanafahamu hii story, tulikuwa kule Kitunda. Nilikuwa nakaa nyumba moja hapa, hapa kuna mganga. Choma ubani vilivyo. Nakereka kweli kweli. Mwisho nikakumbuka, hivi si Yesu anaishi ndani yangu we? Yesu anapata tabu gani? Nikapiga magoti nikamwambia Yesu, siku hizi unakula ubani? Maana nikitaka kupumzika tule mchana, ubani unachoma, unaingia ndani, unaingia ndani, unaingia ndani. Nimeomba, kumbe nimekosea kuomba. Sasa hii ni ya kumuuliza tu maswali. Siku hizi unapenda ubani? Maana maandiko yanasema kaeni ndani yangu, nami ndani. Kwa hiyo kumbe anakaa wapi? Hapa. Na mimi naongea naye namwambia, unakula ubani siku hizi? Niambie ili nikuletee kabisa hapa. Ila kama huli ubani, muondoe huyo hapo. Nilifanya lile ombi mpaka wale watoto ambao wanakaa nyumbani kwangu, mabinti wa kazi wengine wakasikia kabisa. Maana nikasema sasa wewe utamuondoa tu kwa namna yako. Kwani ilipita hata wiki. Kumbe watoto wamesikia lile ombi nao walikuwa wananicheka. Unaelewa kama Sara. Sasa hivi huyu baba anaomba nini? Huyo mtu watu ni mpangaji.
Afukuzwe tu. Siku ilifika, sijui kamkosea nini mama mwenye nyumba, mimi sijui. Nilichosikia tu ni hey, ondoka, ondoka, sitaki vitu vyako hapa, ondoka. Sema bwana baba, njoo njoo, wanagombana. Nilipochungulia nikasema safi kabisa. Unao ujasiri wa kumwambia Mungu linda shamba langu kweli? Wewe ujasiri unao? Kama unaubia na Mungu, mpe Mungu muda wake na mpe Mungu kilicho chake. Ahadi zenye masharti. Utafanya kazi lakini mtengee Mungu muda wake. Sikiza maneno haya. Kujishughulisha ni jambo la muhimu sana katika dunia yetu. Jamii ya kisasa na shinikizo la juu la matumizi yametuwekea imani moja ndani yetu kwamba kadri tunavyojishughulisha sana ndivyo tunavyoheshimiwa zaidi, ambayo ni kweli. Kujishughulisha kumekuwa kiashiria cha bidii na shauku yetu ya kupata mafanikio na kusonga mbele. Lakini tukiwa tunajishughulisha sana kutafuta riziki, tumesahau kuishi na kufurahia maisha. Aya, ngoja niweke vizuri hii kabla muda wangu haujaisha. Usitumikie pesa, acha pesa ikutumikie. Warren Buffett, kwa wale mnaosoma vitabu vya hao watu waliofanikiwa kiuchumi, anasema hivi, inatakiwa ufikie level ambayo hata ukiwa umelala biashara zinaingiza hela. Sasa kuna watu, wewe sio kwamba pesa inakutumikia, ila wewe ndio unafanya nini? Hapana. Ndugu zetu Waislamu hawa ambao nimewasemea hapa, nyie mlioko Dar es Salaam mnaweza mkaelewa, na watu wa Mombasa kule unaweza wakaelewa zaidi. Unajua saa ya swala ikifika, hata kama umekuja hapo kununua kitu, jamaa anakuambia hapana, hii ni muda wa ibada huu. Sisi sasa, haya ndio yale majibu ya maombi ya siku 10. Mbona wamekuja wengi kiasi hiki? Jua linazama, sabato inafanya nini? Inaingia. Sema lakini dakika hii, dakika moja tu, dakika moja tu, dakika moja tu. Tunatafuta watu majasiri ambao wanasema muda wa Mungu ni wa Mungu, sina mjadala katika huo. Sina mjadala. Tulikuwa tu wakati tunafanya ibada kule nyumbani tunasinzia, tunasinzia, tunasinzia. Mzee wangu ni tough. Umri tu umeenda sasa hivi ana miaka 70 na kitu. Lakini zama hizo mzee akatuchunguza, baadaye akatuuliza, mbona wali ukichelewa kuiva, zingatia huko upareni, alafu sasa ni ule wali unaonukia. Mbona wali ukichelewa kuiva hamsinzi? Mzee alitoa oda moja tu. Na mnajua wazee wa Kiafrika akisema kitu chake ni sheria, eh? Sasa kuanzia kesho tutasoma lesoni kwanza, tutakula baadaye. Hakuna aliyesinzia. Maombi ya asubuhi yale ambayo mnaamka ile mnajivutavuta mnajivutavuta, mzee akasema sitahangaika mimi kumwamsha mtu, niwaamshe mkiwa watoto, sasa hivi mko sekondari niwaamshe, si waamshe. Ehe mzee sasa sema mimi nitaimba wimbo tu. Mkisikia wimbo bwana asubuhi kucha, nione mtu hapa. Nisipokuona hapa, chakula cha mchana tafuta cha kwako. Chakula cha usiku tafuta cha kwako. Maana umeshakuwa mtu mzima na we ni baba, una sheria zako, jitafutie nyumba yako, kajiwekee sheria zako. Si nikajichelewesha saa 11. Nakuja pale lesoni imesomwa nusu, maana tulikuwa tunaanza na kusoma kitabu cha Nuru kwa Kanisa. Siwezi kusahau kabisa Nuru kwa Kanisa, mnakikumbuka eh? Kile cha zamani kile. Kimefika ukurasa umeshafika nusu. Mzee akanipiga tu jicho pap. Nikaelewa hapa eh. Somo limeisha, tunaingia ule utaratibu wa kusoma Biblia kwa mpango. Mnakumbuka vizuri ule? Ikasoma ile ikaisha. Baada ya kumaliza watu wote wanaondoka, wa kuenda shule si wa nini, mzee akaniambia baki hapa. Nikabaki. Akaniambia wewe ndio umechoka kuliko mimi. Ndio ile ya mzee Lekundayo hapa anasema wewe ndio uko busy kuliko treasurer. Nikamwambia mzee unajua, akaniambia sasa asubuhi hii hutagusa.
Ila kwa vile ulikuta somo likiwa linaendelea, tunasoma Nuru kwa Kanisa angalau nusu, utakula jioni. Ngojeni niwaambieni, tukisema hawa watoto wetu tuanze kuwakunja mapema, usione hapa napiga kelele ya maombi ya maombi, sio kitu ambacho nilikikuta njiani. Nimekikuta kwenye familia. Tunaenda shambani kupanda mahindi. Tuko na mama, wakati baba yetu yuko huko Moshi huko. Tuko na mama, mnazunguka zile mbegu za mahindi kwanza. Mama anasema wewe simama hapa, wewe simama hapa, wewe simama hapa. Mnapangiwa vitu vya kuombea. Wewe utaombea mbegu zimee. Wewe utaombea ulinzi wa Mungu hapa. Wewe utaombea wakati wa mavuno yaende sawasawa na mvua za wakati. Habari imeisha, mnaanza maombi. Nakumbuka nilikuwa naogopa kuuliza maswali, lakini nilivyokuwa mkubwa mkubwa nikamuuliza mama, mbona hao watu wengine wote huko majirani zetu hawaombi kama sisi, lakini pia nao wanapanda na wanavuna kama sisi? Najua naona nitazama ulipewa jibu gani? Jibu lilikuwa rahisi sana. Akaniambia sisi ni nuru ya ulimwengu. Zinaota za kwa sababu tumeomba sisi. Mungu atusaidie sana. Rafiki yangu, leo nataka uende na hili. Kumkosesha Mungu nafasi yake ni hatari, hasa siku hizi za mwisho. Tuko wakati wa mwisho. Hatari mno. Ushoga ni zaidi ya saikolojia, ni pepo. Kama kuna wakati wa kuonyesha watoto wetu na vijana wetu kwamba kuwa karibu na Mungu, tii amri zake, ni sasa. Mgogoro mpaka ambao utafunga mwisho wa dunia ni zaidi ya Jumamosi na Jumapili. Tumesikia toka moja hapo, ni zaidi ya hapo. Hapa ndipo penye subira ya nani? Hao wazishikao nini? Amesema yauza za ni zaidi ya nini? Na imani ya Yesu Kristo. Watazijuaje amri za Mungu kama hatujawafundisha na kuwaonyesha kwamba Mungu ana umuhimu? Nyie wenye magari uko barabarani, watoto wako, jua linazama siku ya Sabato, paki pembeni. Sawa sawa? Waambie watoto Sabato imefanya nini? Tunamshukuru Mungu kwa kufika Sabato. Hicho kitu hakitoki. Atajiuliza nini kilifanya mpaka mzee akapaki gari. Kesho akiambiwa afanye mtihani siku ya Sabato atagoma. Mungu atusaidie sana. Naomba wachungaji wale watatu wanapokuja hapa mbele kwa ajili ya maombi ya kile ambacho kimewekwa hapa. Mchungaji Elisha, karibu.
Ya, wachungaji hao ni Pastor Thomas Bihene, Pastor Selicious Kalugendo pamoja na Pastor Zawadi Yesaya.
Asante sana wachungaji, mnapokuja hapa mbele kwa ajili ya maombi haya, tusiwasahau wenzetu ambao wanaangalia kupitia vyombo vya habari sasa hivi. Wakati wachungaji wanapoomba, wakumbukeni wale wote ambao wanatazama. Hiki ambacho tumekiandika hapa, Mungu anasoma moyo. Hii ni ishara. Najua kuna baadhi ya watu wamechallenge hili, wakasema wachungaji, kwa nini wakati mwingine mnasema tuandike? Ni tendo la kiroho. Ni tendo la nini? Mtu mmoja alimwendea Elisha samahani, wakati anakaribia kufa. Alikuwa ni mfalme. Akamwambia, Bwana wangu, Bwana wangu. Elisha akajua amekuja kuhitaji baraka. Akamwambia, shika upinde na mshale. Akashika. Lakini cha kwanza walishika wawili pamoja na Elisha. Elisha akapiga mshale chini. Ndipo akampa mfalme. Akamwambia piga. Akapiga mara ya kwanza, sema upinde wa Bwana. Upinde wa kuwashinda Washamu. Akapiga mara tatu. Elisha alikuwa ni watu tunaita hot tempered. Si unawafahamu hao eh? Ana hasira za haraka. Aliyopiga mara kadhaa akaacha. Elisha akamgeukia, akamfokea sana, akamwambia umefanya ujinga. Umepiga mara tatu kaacha. Laiti ungepiga hadi mara saba.
Ungewashinda Washami hadi kuwamaliza. Lakini tazama sasa utawashinda mara ngapi? Saa nyingine mambo ya kiroho ni ujinga kwa akili za shule ya duniani. Kuna mambo Mungu anakwenda kutenda. Tafuta nafasi yako nzuri ya kupiga magoti tunapoingia kwenye maombi. Wachungaji watakapomaliza nitatamka ombi la baraka. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa. Rudia chorus, taabuni. Taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa. Wachungaji, maombi mafupi kwa jinsi Roho atakavyokugusa kutaja kile ambacho kimeandikwa pale. Omba kwa kadri Roho atakavyokuambia ombea kitu fulani.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mbinguni, asante kutukusanya ili tuliite jina lako na kuzidai ahadi zako. Hatuna shaka na wewe ni Mungu uliyetenda na ni Mungu unayeendelea kutenda. Jina lako lipewe sifa. Kabla ya kuandika katika karatasi hizi, tulinuia mioyoni mwetu. Hata wewe unajua, ndio maana tukapiga hatua zaidi tukaandika kwa imani. Hatukuleta mbele ya mchungaji Mmbaga wala hatukuleta katika boksi la kibinadamu. Tumeleta kwako wewe mwenyewe.
Amen.
Ninachokuomba Baba yetu, soma kila neno la mtoto wako aliloandika.
Yes.
Na wewe kalitende sawa sawa na mapenzi yako.
Amen.
Ninachokijua ni kimoja tu, haujawahi kudanganya.
Yes.
Walioandika kwa maana ya kukushukuru kwamba uliwatendea, pokea shukrani zao.
Amen.
Walioandika wakiomba uponyaji na wakapone kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Walioandika wakiomba sasa kujikwamua kiuchumi kwamba yatosha kuwa omba omba, nenda katende kwa jina lako.
Amen.
Lakini wengine wameandika ili kuomba wafungue katika blanketi la ujinga wa kiroho. Kristo amani, nenda kawafungue.
Amen.
Na mwisho ni kuombe Baba yetu, tupatie muda wa kuzungumza nawe.
Amen.
Naishi katika ulimwengu uliotufunga na mikiki mikiki ya dunia. Katika kutafuta fedha na mali, usiruhusu tukose muda wa kuwa nawe.
Amen.
Kwa sababu tumetenga hizi siku 10 kuzungumza nawe. Karibu, tenda kwa mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa mbaraka wa kuruhusu tuwepo katika siku hizi, siku za baraka 10 za maombi, tunapoungana watoto wako katika kanisa lako ulimwengu mzima.
Asante kwa jinsi ambavyo umesema nasi katika somo la jioni ya leo. Mara nyingi tumekosa muda na wewe. Na huenda kama tumekuwa nao ni muda kidogo sana ambao hauendani na kile tulichotarajia uweze kututendea.
Kabisa.
Baba, kumbe dakika tunazokuwa nawe ndizo dakika za ushindi kama tulivyoimba. Tunakuomba utusaidie. Tuwezeshe Bwana kuthamini muda wa maombi katika familia zetu. Muda wa maombi ya kila mmoja binafsi. Nyakati za maombi ambazo zimetangazwa katika kanisa lako, nyakati zote tuwezeshe Bwana kuzithamini. Baba, tunakuomba kwa kufanya matengenezo katika haya, ruhusu watu wako tukashuhudie miujiza pekee kwa kadri ya mapenzi yako katika maisha yetu.
Yes. Amen, amen.
Wana na binti zako walioko hapa na huenda hata wale ambao wanatazama kupitia mitandao ya kijamii wameleta haja zao mbele zako na wengine kwa kuandika.
Kabisa.
Wengine wana magonjwa ambayo yamewasumbua kwa muda mrefu. Wameomba, wameomba ni kana kwamba uko kimya. Awamu hii wameleta kwako tena.
Amen.
Tunakuomba Bwana, sikia na ukawaponye kwa ajili ya utukufu wako.
Hallelujah.
Mizigo yote ambayo imewalemea watu wako wameweza kuleta kwako, tukumbuke katika muda huu.
Amen.
Tuweke huru tukazidi kulitukuza jina lako. Kama lipo ambalo itakupendeza kwamba tuendelee kubaki nalo, liwe ni lilo ambalo kwa kweli kwa kubaki kwake litaendelea kuleta utukufu kwako katika maisha yetu.
Yes.
Lakini Bwana, tusije tukakuacha hadi mwisho tuweze kuokolewa.
Amen.
Endelea kuzungumza nasi katika mikutano hii, nasikia maombi yetu na kujibu kwa kadri ya mapenzi yako kwa jina lake Yesu. Amen.
Amen.
Jina lako litukuzwe Kristo, kwa sababu wewe ni mwema.
Yes.
Hatustahili lolote, ni neema yako tu ndio maana tuko hai mpaka sasa.
Amen.
Ninaendelea kuomba utakaso wa pekee katika siku hizi 10 za maombi. Hata sasa Mungu endelea kututakasa.
Amen.
Ulimwonyesha Nabii Ellen White mambo kadhaa ya kufanya ili Roho Mtakatifu aweze kukaa na kumwagwa katika maisha yetu. Katika siku hizi zote 10 tupatie nafasi ya kuchunguza maisha yetu na kutengeneza njia zetu ili Roho Mtakatifu aweze kukaa pamoja nasi.
Amen.
Na katika nyakati za mwisho uliahidi bubujiko la mvua ya masika. Tafadhali Yesu, na ulisema pia kwa mtumishi wako katika mikusanyiko kama hii Roho Mtakatifu humwagwa.
Kabisa.
Tafadhali Yesu, usitusahau, utukumbuke katika hilo.
Amen.
Tumesoma mafungu ya ahadi yako, maombi mengi sana Kristo. Lakini anza na yale ya kiroho, kisha malizia na yale ya kimwili.
Yes.
Maana ya kiroho yatatuokoa milele, ya kimwili mengi tutayaacha hapa hapa. Na kwa hivyo Kristo, ninaomba pia kwa ajili ya yule dada ambaye aliomba tumuombee akiwa safarini, usimsahau pia.
Amen.
Yeye ni mmoja tu kati ya wengi ambao wanatazama, wengine hawajasema, lakini unajua mahitaji yao. Yuko mtu mmoja hapa amekuomba kwa miaka mingi. Yesu, ikiwa saa yako ni sasa, na ukamtendee.
Amen.
Mwisho ninaomba kwa ajili ya mikutano hii, endelea kuwalinda watumishi wako. Kianza na president wa union yetu ambaye kwa hakika ndiye msimamizi mkuu, mkurugenzi ambaye anasimamia idara hii Pastor Mwanga, na wengine wote wanaohusika, maofisa kwa wakurugenzi, wachungaji, washiriki, walei kwa waumini watakaobarikiwa karibu na mbali. Mikutano hii baada ya kuisha, tusibaki kama tulivyo. Pamoja na baraka mingi ambayo ninaiomba Kristo, tufae kuokolewa ukija mara ya pili. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Ukiwa umepiga magoti, wimbo huu ufanye kuwa ombi lako. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti, twapiga magoti nyumbani pako.
Yesu uje kwetu. Yesu je kwetu, utubariki, utubariki. Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu. Uwe